Huyu rafiki yetu.
Kila mtu apatayedhulumiwa, maombi yake hujibiwa haraka sana na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo twaomba, tunashangaa tutawapeleka wapi? Ndio hii mambo.
Timu ya Makueni, sisi kwanza tunakushukuru. Ama namna gani? Lakini wakae wakijua yoyote inamimina pande yako. Na asubuhi
Kwa kusali nako ulitalii.
Mungu alikataa BBI kwa sababu ilikuwa ni njama na hujuma kubwa kwa Wakenya. How selfish can we be as leaders that we want to prioritize positions for ourselves, sharing of power for the leaders, as against the big four that was looking for millions of jobs for ordinary people, that was looking for investment in agriculture for ordinary farmers, that was looking for an opportunity to have a public universal health coverage to take care of ordinary women and children. How unfair and selfish could we have been? And that is why BBI failed.